Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqh katika kitabu Fathul Qarib ambayo ni sherehe ya Matn Abi Shujaa. Leo tuko wapi? Istimali al-awani. Anasema faslu fi bayani ma yahrumu istimaluhu min al-awani wa ma yajuzu. Anasema huu ni ufafanuzi unaobainisha ma inatumika lighairi akili, vifaa ambavyo yahrumu istimaluhu, ni haramu matumizi ya hivyo vifaa, min al-awani, kutokana na vyombo tunavyotumia majumbani au vyombo ambavyo tunavyotumia katika maisha yetu ya kila siku. Wama yajuzu, na vile ambavyo inaruhusiwa kutumia. Mlango huu unakuja kufafanua vyombo ambavyo vinaruhusiwa kutumika katika maisha ya kila siku na vyombo ambavyo haviruhusiwi kutumika katika maisha ya kila siku. Kwa nini? Kwa sababu Shekhe ameanza kuzungumza tahara, akayazungumzia maji na vigawanyo vyake. Sasa hayo maji yanakaa kwenye chombo, maji hayo yanakaa kwenye chombo. Sasa hivi vyombo vina aina mbili, kuna vyombo haviruhusiwi kutumiwa na kuna vyombo vinaruhusiwa kutumiwa. Ndio kusudio la Shekhe, akujulishe ambavyo haviruhusiwi, kwa sababu vinavyoruhusiwa ni vingi kuliko visivyo. Kwa hiyo yeye hapa atazungumzia ambavyo haviruhusiwi kutumika. Akizungumzia ambavyo haviruhusiwi kutumika, manake vile ambavyo ameviacha hivyo vinaruhusiwa kutumika. Anasema wabada bil awwal, anasema ameanza shekhe kuzungumzia bil awwali ma yahrumu, ndio makusudio bil awwal. Faqala wala yajuzu, hairuhusiwi. Hakusema wala yahrumu, hakusema ni haramu, kasema la yajuzu, kasema hairuhusiwi. Fi ghairi daruratin lirajulin au imraa, bila ya kuwa na, Kiswahili tunasema mahitaji. Dharura kwenye Kiarabu manake ni mahitaji. Bila ya kuwa na mahitaji kwa mwanamume na mwanamke wa Kiislamu, istimalu ni haramu, haijuzu kutumia shay'in min awani dhahabi wal fidda, kutumia kitu chochote. Shay'in ni nakira, kitu chochote hata kama ni kidogo, katika vyombo vilivyotengenezwa kwa matirio ya dhahabu na fedha. Shekhe anasema la fi akli, si katika kutumia hivyo vyombo kwenye kula, kama vile kijiko na sahani, sawa. Wala fi shurbi, wala kwenye kunywa, kama vile kikombe na glasi. Si tumeelewana? Wala ghairihima, wala matumizi mengine yasiyokuwa ya kula na kunywa. Yote hayo hayajuzu kwa Muislamu mwanaume au mwanamke. Sawa? Akasema wa kama yahrumu istimalu ma dhukira, na kama vile vile ni haramu kutumia hivyo vilivyotajwa. Yahrumu ittikhadhuhu min ghairi istimali fil asah, ni haramu ittikhadhuhu ni haramu, sijui tuseme nini Kiswahili, ittikhadhuhu, kuvichukua na kuviweka ndani. Sawa? Yaani wewe una sahani au una glasi ya dhahabu ambayo hutumii, sisi tumeelewa? Kama vile ambavyo ni haramu kutumia, vile vile ni haramu kuviweka ndani, ittikhadhuhu. Lakini min ghairi istimali fil asah, bila ya kuvitumia katika kauli sahihi. Fil asahi, maana kuna kauli zingine zinaonyesha kwamba kama hutumii lakini umeamua kuweka tu ndani inaruhusiwa. Lakini ukisikia fil asah, yani katika kauli sahihi zaidi, zipo kauli zingine zinaonyesha kwamba unaweza ukaweka glasi ya dhahabu ndani bila kuwa na matumizi ya kula, kunywa wala kutumia kitu chochote, umeweka tu kama pambo. Anasema wayahrumu aidan al-ina'u al-matliyu bidhahabin au fiddatin in hasala min at-tala'i shay'un bi'ardihi 'ala an-nar. Wayahrumu aidan, na ni haramu vile vile, al-ina'u al-matliyu, chombo chochote kilichopakazwa bidhahabin au fidda, madini ya dhahabu au fedha, kinaingia kwenye uharamu wa matumizi. Yaani hiki chombo asili yake hakikutengenezwa na dhahabu na fedha, chombo hiki kimetengenezwa na madini mengine, lakini baada ya kukitengeneza kile chombo muwiha, kimezungushiwa dhahabu na fedha, kimepakwa dhahabu na au fedha, madini ya dhahabu au fedha, kinaingia kwenye uharamu. Lakini idha inhasala, ikiwa itapatikana mina tala, katika kule ule mpako wa dhahabu au fedha, shay'un, sehemu ya dhahabu au fedha, biardhihi ala nari, kama hicho chombo tutakitia kwenye moto kikayayuka, tutapata sehemu ya dhahabu na tutapata sehemu ya fedha. Sasa ikiwa tukikiyeyusha hicho chombo tutapata kidogo, hicho chombo kitakuwa haramu kutumika. Lakini ikiwa tutakiyeyusha hakuna kitu kitakachopatikana, hiyo haitwi tena dhahabu wala haitwi fedha. Au kimepakaliwa dhahabu feki, dhahabu feki hakiingii kwenye uharamu. Si tumeelewana? Unaweza kukuta saa zingine mikanda yake mumawa bidhahabin au fedha, mikanda yake imepakaliwa dhahabu. Ili iwe haramu ule mkanda, kama tutaupeleka kwa sonara akayayusha, atapata sehemu ya dhahabu, itakuwa ni haramu kutumia. Kama atayayusha hakuna kitu kinachopatikana, sio haramu, sio haramu kutumia. Anasema hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili anasema wayajuzu istimalu inai ghairihima, inaruhusiwa kutumia vyombo ambavyo havitokani na dhahabu na fedha. Inai ghairihima, Ai ghairi dhahabi wal fiddati, ambavyo havitokani na madini ya dhahabu au fedha. Sawa? Minal awani, katika vyombo mbalimbali. Anafisa, vyombo vilivyotengenezwa kwa madini nafisa, kwa madini ya hali ya juu. Kuna madini yanazidi dhahabu na fedha. Sisi tumeelewana? Shekhe anasema inaruhusiwa kutumia vyombo ambavyo havikutengenezwa kwenye dhahabu na fedha, lakini vimetengenezwa na madini nafisa, madini yenye viwango vya hali ya juu, vinaweza vikashinda dhahabu au fedha. Maana mtu isipige kwenye akili yake kama nimekataza kutumia chombo kilichotengenezwa kwa dhahabu na fedha, je, cha Tanzanite si ndio itakuwa balaa kabisa? Shekhe anasema ukiviondosha vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu na fedha, vilivyobaki vyote, hata iwe vimetengenezwa kwa matirio ghali kuliko dhahabu na fedha, hivi vinaruhusiwa kutumika. Kainai yakuti, kama chombo kilichotengenezwa na madini ya yakuti. Sisi sio fani yetu masuala ya madini. Sasa kuniuliza yakuti nini nitakuwa sijui, lakini najua ni aina ya madini. Wayaharumu, vile vile ni haramu al-inau al-mudabbabu, sawa, bidabbati fiddatin kabiratin urfan lizina. Anasema wayaharumu al-inau, na kitakuwa haramu kutumia chombo almudabbabu bidabatin fiddatin kabiratin urfan lizina. Sawa, ametafsiri hapo chini, anasema hiya sahifatun tudau ala sad'i al-ina'i lishakin au kasri litahfadhahu. Anasema wayahrumu al-ina, na ni haramu kutumia chombo almudabbabu bidabbati, kilichowekwa kipande cha fedha. Sawa, yani wewe ulikuwa na sahani, sahani ile ikakatika, kikatoka kipande, wewe ukachukua kipande cha fedha kama kile kilichokatika kutoka kwenye sahani ukakiziba pale. Sawa, ni haramu vile vile. Kabiratin urfan, kipande hicho kikiwa kikubwa, urfan, kwa kawaida. Si tumeelewana? Kipande kikiwa kikubwa kwa kawaida inakuwa ni haramu. Urfan lizina, ambacho kinajulikana hiki kipande kitakuwa ni pambo. Yaani mtu sahani yake imevunjika, sawa, kachukua sehemu iliyovunjika ni kubwa, urfan, akachukua kipande kile kilichovunjika akakiziba kwa matirio ya fedha, sawa. Kipande hicho kikubwa lizina, ili ile sahani iliyopasuka aipambe kwa ile hii sasa inakuwa ni haramu. Anasema fa in kanat kabiratan lihajati, lakini kikiwa kipande hicho kikubwa, lakini wewe umekiweka kwa ajili ya haja yako, maanake huna sahani nyingine isipokuwa hiyo, na imepasuka, huna kitu kingine cha kuzibia isipokuwa ni fedha. Sahani unaitaka kwa ajili ya matumizi, ni haja yako ile sahani uitumie, na kipande kikiwa kikubwa, lakini kwa sababu una haja nacho, jaza ma'al karaha, utaruhusiwa kutumia hiyo sahani pamoja ni karaha. Sisi tumeelewana?
Ikiwa kipande ni kikubwa, lizina, sahani yako imepasuka, imepasuka ile sahani, ukatafuta kipande kikubwa cha fedha ukakiweka pale, lakini wewe huna haja na hii sahani, sawa? Watu wengine wanaweka sahani kama mapambo nyumbani, kapita panya kaiangusha ile, imepasuka. Sahani nimeagiza kutoka mbali sana ile. Ukachukua kipande cha fedha kikubwa ukaziba ile sahani ukaiweka pale pale, lizina, kwa ajili ya mapambo, ni haramu. Lakini sahani hiyo hiyo na kipande hicho hicho kikubwa kimevunjika, lakini hiyo sahani wewe una mahitaji nayo kwa matumizi yako, anasema yajuzu ma'al karaha, inaruhusiwa pamoja ni karaha kuendelea kutumia sahani ya namna hiyo. Anasema au saghiratan urfan lizina kurihat, au kikiwa kipande kidogo cha dhahabu lakini umeweka cha fedha, lakini umekiweka kwenye sahani lizina, kwa ajili ya pambo tu, kurihati, hicho kinakuwa ni karaha, hakiingii kama kikubwa ambacho ni haramu. Sahani yako imevunjika, ni kama mstari tu hivi, umechukua kipande cha fedha ukaunga, lakini ile sahani wala we una mahitaji nayo ya matumizi, ile ni zina. Ile sahani umeweka kwa mapambo, lakini ndio imevunjika, ukaziba na kipande cha fedha, hii ni karaha tu, haingii kwenye nini? Haingii kwenye uharamu. Tumeelewana jamani? Au lihajatin fala tukrah, ikiwa hiyo hiyo sahani imevunjika, lakini kipande ulichotumia kuunga pale ni kidogo, ndio unachotumia kwenye kula au kufanya mambo mengine, anasema fala tukrah, hii haingii kwenye ukaraha. Haya, turudi kwenye ufafanuzi. Anachozungumza Sheikh, chombo chako kimevunjika, sehemu kubwa tu ya chombo imevunjika, lakini hiki chombo wewe huna matumizi nacho ya chakula au maji kubeba, sijui nini. Hiki chombo umekiweka wewe ni kwa ajili ya mapambo. Kile chombo kikavunjika na sehemu iliyovunjika ni kubwa urfan, ukachukua sehemu ya dhahabu ukaunga, ukakiweka kile chombo pale kama pambo, hii ni haramu, uruhusiwi kufanya hivi. Si tumeelewana? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, chombo hicho hicho wala wewe huna haja ya matumizi, ni zina, ni kwa ajili ya mapambo, kimepasuka, lakini ukaunga na sehemu ndogo tu ya fedha, sehemu ndogo tu ndio iliyopasuka ukaunga, sio kubwa kama ya mwanzo. Shekhe anasema madhali hiki chombo ni kwa ajili ya mapambo, ni karaha, sio haramu. Sawa? Kwa hiyo ikiwa chombo ni cha kwa ajili ya mapambo kimevunjika, ukachukua sehemu ya dhahabu ukaunga sehemu kubwa, hii ni haramu. Ikiwa chombo hicho hicho ni kwa ajili ya mapambo kimevunjika, ikawa ni sehemu ndogo tu uliyounga, lakini chombo kikutumii kwenye matumizi ya chakula wala kunywa, lakini ni kwa ajili ya pambo, ni karaha. Likiwa kubwa kwa ajili ya pambo ni haramu, ikiwa dogo kwa ajili ya pambo ni karaha. Sawa? Haya, chombo unachokitumia kwa matumizi ya kula au kunywa kimevunjika, kikavunjika sehemu kubwa, ukachukua matirio ya dhahabu ukaunga kwenye ile sehemu kubwa iliyovunjika, lakini hicho chombo wewe una shida nacho ya matumizi, ni karaha. Ikiwa ni sehemu kubwa iliyovunjika imehitaji sehemu kubwa ya kuunga na fedha, ni karaha, sio haramu.
Madhali wewe una mahitaji na hicho chombo, sawa? Hicho hicho chombo ambacho unakitumia wewe kimevunjika, lakini sehemu iliyovunjika ni ndogo, ukachukua sehemu ndogo ya fedha ukaunga, ukafanya nini? Ukaunga, haingii kwenye karaha, kwa sababu hiki chombo wewe unakihitajia. Kwa hiyo ikiwa ni sehemu kubwa ya chombo ambacho unakitumia inakuwa ni karaha, ikiwa ni sehemu ndogo sio karaha. Kule ikiwa chombo ukitumii kikavunjika sehemu kubwa, ukachukua sehemu kubwa ya fedha ukaunga, ni haramu. Lakini ikiwa ni sehemu ndogo ni karaha. Sawa? Huku unakotumia vyombo ikiwa ni sehemu kubwa ni karaha, ikiwa sehemu ndogo sio karaha, kwa sababu huku wewe una mahitaji. Sawa? Kwenye mapambo wewe una mahitaji. Anasema amma dhabbatu dhahabi, ama kiraka cha dhahabu, ndio tutumie vizuri, kiraka cha dhahabu, fataharumu mutlaqan. Anasema hiki kitakuwa ni haramu moja kwa moja, kiwe kidogo au kikubwa, kiwe cha mapambo au na haja ya kula. Amesema mutlaqan. Sawa? Maana ya mutlaqan kwamba iwe ni sehemu kubwa ya sahani lakini ni kwa ajili ya mapambo, au iwe ndogo kwa ajili ya mapambo ni haramu. Iwe ni kubwa kwa sababu unahitaji, iwe ni ndogo kwa sababu unahitaji vile vile ni haramu. Fataharumu mutlaqan, hicho ni haramu moja kwa moja, kama sahahahu An-Nawawi. Sawa, kama alivyosahihisha Imamu Nawawi. Sawa? Sasa akisema kama alivyosahihisha Imamu Nawawi, hadha yushiru, inatuashiria kwamba kuna watu wanaona viraka kama hivi, kama vilivyozungumza kwenye fedha na kwenye dhahabu ni hivyo hivyo. Sawa? Kwa hiyo hivyo ni vifaa na vyombo ambavyo haturuhusiwi kutumia. Moja, huruhusiwi kutumia chombo kilichotengenezwa moja kwa moja na dhahabu au fedha, lakini unaruhusiwa kutumia kiraka cha dhahabu kwa chombo ambacho una mahitaji nacho. Sawa? Lakini kiraka kikiwa ni kikubwa sana na chombo unakihitaji ni karaha. Lakini kiraka kikiwa ni kidogo na chombo unakihitaji sio karaha. Lakini kiraka kikiwa kikubwa na chombo hicho wala ukihitaji ni kwa ajili ya mapambo ni haramu. Lakini kiraka kikiwa kidogo kwa ajili ya mapambo ni karaha. Huu ndio ufupilizo wa somo lote la leo katika babu al-awani. Faslu fi istimali alati siwak. Anasema ufafanuzi na upambanuzi katika matumizi ya kifaa kinachoitwa mswaki. Anasema wa huwa min sunanil udhu. Anasema mswaki ni katika sunna za udhu. Sawa? Katika sunna za udhu mswaki umo. Wayutlaqu siwaku aidan ala ma yustaku bihi min araki wa nahwihi. Na jina la siwaku linaivaa kifaa kinachotumika katika kupigia mswaki. Kile kifaa kinaitwa mswaki na kile kitendo cha kupiga mswaki kinaitwa vile vile siwaku katika Kiarabu. Neno siwaku linaingia katika mambo yote mawili, kifaa na kile kitendo, vyote vinaitwa siwaku.
Kwa hiyo anasema shekhe, wa huwa min sunani ludhui, ni katika suna za udhu. Sawa. Wa yutlaku siwaku aidan ala ma yustaku bihi min arak au nahwihi, na jina siwaku huitwa vile vile katika kifaa kinachotumika kupigia mswaki kama vile arak. Arak ni mti ambao ulikuwa unatumika enzi hizo za Mtume na masahaba, ulikuwa unaitwa arak, mti. Kwa hiyo asili ya mswaki kwenye Uislamu ni mti, mti maalum, ni mti maalum unaitwa arak. Huu ndio ulikuwa unatumika kwenye kupiga mswaki. Wanahawihi, na vitu vya mfano kama arak vitabeba hukumu ya mswaki. Leo tunatumia miswaki ya brashi za plastiki, sawa? Ndio maana shekhe akasema wanahawihi. Haya, twende hapo namba 2. Kala Shekhu Albajuri, sawa, anasema ai alfi'liyatu alkharij anhu, anasema mswaki ni kitendo ambacho kiko nje ya udhu, ni kabla ya kuchukua udhu, sawa. Binaa ala ma qalahu Ramli, Imamu Ramli anasema mswaki ni katika suna za udhu, lakini ziko nje ya udhu. Kabla hujachukua udhu, kwanza unapiga nini? Mswaki, sawa. Min annahu qabla ghasli alkaffaini, sawa. Ar-Ramli anasema mswaki unaanza kupiga kabla hujaosha viganja viwili. Mtu akitaka kuchukua udhu, Mtume si amesema aanze kuosha viganja vyake viwili. Sasa Imamu Ramli anasema suna ya mswaki utaianza kabla ya kuosha viganja viwili vya mikono, sawa. Fayahtaju ila niyya. Kwa hiyo ili upate suna ya kupiga mswaki unatakiwa uwe na nia ya suna ya kupiga mswaki peke yake, ili upate sunna, fadhila za sunna. Unatakiwa wakati wa kupiga mswaki uwe na nia, unuie sunna ya kupiga mswaki. Li'annahu sabiqun ala niyati al-wudu'i, kwa sababu nia ya kupiga mswaki itatangulia kabla ya nia ya kuchukua udhu, kwa sababu Ramli ameuweka mswaki huko nje ya udhu. Aya, sikia maneno mengine, falam tashmuluhu, kwa hiyo nia ya udhu haibebi na nia ya mswaki, sawa. Falam tashmuluhu, haikuchanganywa nia ya udhu na mswaki. Nia ya mswaki iko pembeni na nia ya udhu iko kivyake, sawa. Au dakhilatun fihi, sawa. Au kupiga mswaki kutaingia kwenye nia ya udhu. Ramli anasema mswaki uko nje ya udhu na nia yake itakuwa nje, nuia kivyake. Haya maneno tunayofuata ni maneno mengine. Sasa huyu anakwenda kinyume na huyu. Au dakhilatun fihi, au mswaki umeingizwa moja kwa moja kwenye kuchukua udhu, kwa sababu si suna ya udhu, sawa. Binaa ala ma qalahu Ibn Hajari, sawa, tukijengea juu ya maneno ya Ibn Hajari, min annahu, kwamba mswaki kwa maneno ya Ibn Hajari Baada ghasli lkafaini, mswaki utakuwa baada ya kuosha viganja. Ramli anasema mswaki kabla ya kuosha viganja. Ibn Hajari anasema mswaki, mtunzi anasema mswaki utaingia kwenye nia ya udhu kwa maneno aliyosema Ibn Hajari, kwa sababu mswaki unakuja baada ya kuosha viganja viwili. Sawa? Mtu anayeosha viganja viwili sharaa fil wudhui, huyu ameanza kuingia kwenye nini? Kwenye kuchukua udhu. Kwa hiyo kama kishaanza kuingia kwenye kuchukua udhu, mswaki umeingia kwenye nini? Haya, makusudio yake hapa, hutoleta nia nyingine ya suna ya mswaki, kwa sababu ishaingia kwenye udhu, utaipata huko kwa moja kwa moja. Ndio maneno haya anasema Ibn Hajari, fala yahtaju ila nia, hakuna nia nyingine ya kupiga mswaki. Sawa? Lishumuli niyati alwudhui lahu, kwa sababu nia ya udhu imekusanya na nia ya kupiga mswaki. Sasa walmu'tamadu alawwalu walmu'tamadu alawwalu. Sawa? Katika hizi rai mbili za wanazuoni wawili, almu'tamadu fil madhhab, kinachozingatiwa na madhhabu ya Imamu Shafi, alawwalu ni ile kauli ya kwanza ya Imamu Ar-Ramli kwamba kupiga mswaki hakuingii kwenye nini? Hakuingii kwenye nia ya udhu. Kupiga mswaki kunaanza kabla ya kufanya nini? Kabla ya kupiga, kabla ya kuanza udhu. Unaanza kabla ya kuosha viganja viwili vya mikono, kwanza unapiga mswaki. Baada ya kupiga mswaki unaosha viganja viwili vya mikono, unaendelea na udhu wako. Lakini Ibn Hajari, nafikiri Ibn Hajari al-Haythami, yeye anasema kupiga mswaki kunaingia katika suna za udhu, kwa sababu yeye mswaki kwake unaanza baada ya kuosha viganja viwili. Tumeelewana jamani? Sasa msifikiri kwenye madhehebu moja hakuna khilafu. Kwenye madhehebu moja wanazuoni wa madhehebu moja wanatofautiana kama hivi, lakini sasa lazima ujue kauli ambayo inazingatiwa na madhehebu, kwa sababu ukitoka na kauli ya Ibn Hajar, sawa, ukasimama nayo, ni kauli ndiyo, lakini ndio inazingatiwa kwenye madhehebu? Haizingatiwi kwenye madhehebu. Kwa hiyo ukitumia, unatumia kama kauli al-mukhraj, kauli iliyotolewa kwenye madhehebu, lakini sio mu'tamadi fil madhhab, sio kauli inayotegemewa na madhehebu ya Imamu Shafi. Kwa hiyo kauli inayotegemewa na madhehebu ya Imamu Shafi ni ipi? Unaanza kupiga mswaki kabla hujaosha viganja, na huo mswaki ili upate sunna, ulipwe kwamba hii ni sunna, huu mswaki unatakiwa unuie kivyake. Sawa? Unuie mswaki sunna inayojitegemea ya mswaki. Lakini sikiliza haya ninayokuambia, hayamo kwenye kitabu hiki. Hayamo kwenye kitabu hiki. Ikiwa mtu anapiga mswaki kwa sababu ya kuchacha mdomo au meno yamekuwa njano au kinywa kinatoa harufu kwa sababu ya chakula ulichokula, kwa sababu ya chakula ulichofanya nini, ulichokula. Hapa tumia kauli ya Ar-Ramli kwamba utapiga kabla ya kuosha viganja. Sisi tumeelewana? Lakini ikiwa mdomo wako wewe hauna harufu wala meno hayajabadilika rangi wala mdomo haujachacha, unaweza ukatumia kauli ya Ibn Hajar, mswaki ukawa ndani ya Ukawa ndani ya udhu. Si tumeelewana? Kama ni hivyo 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 katika sura zote mbili. Ikiwa unapiga mswaki kwa ajili ya kutoa harufu au njano kwenye meno, sawa, tumia mkono wa kushoto kupiga mswaki, kwa sababu hadha izalatu al-adha, wewe hapa unaondosha uchafu, na Mtume kuondosha uchafu alikuwa anaondosha kwa mkono wa kushoto. Wewe hapa unaondosha nini? Unaondosha uchafu. Lakini ikiwa ni mswaki tu unapiga ili upate sunna, mdomo wako haujachacha wala hauna harufu, wewe unataka upate sunna ya mswaki, hapa utatumia kulia, kwa sababu hakuna uchafu unaofanya nini, unaotoa. Wewe unataka sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kama unaitaka sunna basi utatumia sunna, ni kitu kizuri, utatumia kulia. Sisi tumeelewana? Hayamo kwenye hiki kitabu, hayamo kwenye hichi kitabu. Tumeelewana vizuri? Sasa mtu anao mswaki wake hapa, kanyanyuka kwa ajili ya swala kama atakavyoeleza hapa Sheikh. Sawa, pamekimiwa swala, wewe umenyanyuka unataka kuswali, si sunna kupiga mswaki? Sasa utumie kushoto, hapa unatoa uchafu, utoe uchafu, hapa unaruhusiwa kutumia kulia. Lakini kwenye kuondosha najisi au takataka utatumia kushoto, kama vile ambavyo wanavyostanji unatumia mkono wa kushoto. Lakini mtu akistanji kwa mkono wa kulia ni haramu, ni karaha kwenye madhhabi ya Imam Shafi. Tutakuja kuona huko wakati tunasoma mlango wa kutoa najisi. Mtu akastanji kwa mkono wa kulia ni karaha, sio haramu. Ni karaha, sio haramu. Tumeelewana? Kwa hiyo wasiwaku ai istimaluhu, kutumia mswaki mustahabu fi kulli hali. Sawa, kutumia mswaki, kupiga mswaki ni mustahabu fi kulli halin. Unapendekezwa kupiga mswaki wakati wowote ule. Sawa, ameleta kwenye hamishi hapo chini likauli sallallahu alayhi wasallam, namba 3, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asiwaku mataharatu lifami, mswaki ni kisafisho cha mdomo, mardhatu lirabbi, na kitendo cha kupiga mswaki kinamridhisha sana Mola. Yaani ukitaka Mola wako awe akuridhie, basi piga mswaki. Sawa? Kwa sababu kadiri unavyosoma Qur'ani au unavyofanya adhkari au unapoleta dua, kinywa chako kinakuwa safi, basi hii inampendeza Allah tabaraka wa taala na ni sababu ya kukuridhia. Na ndio maana Sheikh akasema mustahabu fi kulli hali, yani fi kulli hali, wala yukrahu tanzihan, sio karaha, karaha tanzih. Kila wakati unatakiwa upige mswaki, kila wakati. Ni sawasawa mdomo umechacha au haujachacha. Sio karaha tanziha. Tanzih ni karaha ambayo haina uzito, ni karaha lakini karaha ambayo si yani haina karaha nzito ya kujiepusha nayo. Mswaki. Wala yukrahu tanzihan illa baada zawali, ndio alichokuwa nakusudia.
Sio karaha kupiga mswaki, karaha tanzihi, isipokuwa baada zawali liswaimi. Ikiwa mtu amefunga katika madhehebu ya Imam Shafi, ni karaha kupiga mswaki, karaha tanzihi baada zawali, sio karaha tahrimu, karaha tanzihi. Sawa? Ni karaha lakini sio nzito ikafikia kwenye uharamu. Ni karaha ya kujiepusha tu usipige mswaki baada zawali. Kwa hiyo aliposema fi kuli hali, sawa, katika kila hali, isipokuwa itakuwa ni karaha tanziha baada zawali liswaimi, baada ya kuwa jua limeshapinduka kwa mtu aliyefunga katika madhehebu ya Imam Shafi. Ni karaha kupiga mswaki, karahata tanzihian, sio karahata taharimu, sio haramu. Ni karaha tanzihi, mtu ajiepushe na kupiga mswaki baada zawali. Fardhan au naflan, iwe ni saumu ya faradhi au naflan au saumu ya sunna, ukaraha huko pale pale, lakini ni karaha tanzihi. Watazuru alkarahatu baada ghurubi shams, na ukaraha unaondoka baada ya kuzama nini? Baada ya kuzama nini? Jua. Ukaraha wa kupiga mswaki unaondoka kwa sababu pale ushakula tena. Sasa ile harufu ambayo ilikuwa inazuiliwa ishafanya nini? Ishaondoka. Anasema wakhtara Nawawiyun adama alkarahati mutlaqan. Imamu Nawawi anasema hakuna karaha ya kupiga mswaki baada zawali, moja kwa moja hakuna karaha ya kupiga mswaki. Sawa? Soma namba 5 hapo. Sawa? Anasema ai min jihati dalili, anasema hakuna dalili. Tumesoma sisi hapa mwanzo kabisa. Akisema dalili maana yake ni sio nasu. Sawa? Sio nasu. Adami dalili, anasema hakuna dalili, ni mtu, ni kitu kinachokuongoza ndio kinaitwa dalili. Sawa? Kama vile dalali, dalili, sawa, ni kitu kinacho. Imamu Nawawi anasema hatuoni dalili inayotuongoza hilo, li'annahu yusadihu fihi bilkaraha wa inama huwa bitariki alfahwi la min jihati almadhhab. Sawa? Imamu Nawawi anasema hakuna karaha. Sasa msherehaji anasema min jihati dalili. Imamu Nawawi anasema haoni dalili inayotupeleka kwenye karaha, lakini yeye mwenyewe Imamu Nawawi li'annahu yusarihu fihi bilkaraha, utaona katika maeneo mengine anasema wazi kwamba kupiga mswaki ni karaha. Kwa hiyo aliposema Imamu Nawawi kwamba hakuna karaha mutlaqan, sawa, anasema hakuna dalili inayosema hivyo, lakini yeye mwenyewe katika vitabu vingine Imamu Nawawi anasema ni karaha. Sawa. Sasa Shekhe msherehaji anasema inama huwa min tariki alfahwi, hii ni katika njia ya fahwi, yani imamu anaweza kusema kwenye kitabu hiki hivi na kwenye kitabu kingine akasema vingine. Hii hadha fahwi inaweza ikatokea kwa mwanazuoni, sawa, lakini la min jihati almadhhab, lakini kwenye upande wa madhhab itabaki kuwa ni karaha hata kama imetokea fahwi kwa Imamu Nawawi, lakini kwenye madhhab ni karaha. Si tumeelewana? Kwenye madhhabu ni karaha. Haya, mswaki unaweza kuwa kidole, hauwezi kuwa kidole. Yaani wewe umekosa mswaki, unasema ngoja nipate suna ya mswaki ukapiga na kidole, haiwezekani.
Kidole sio mswaki, hata kama kitakuwa kimepasuka pasuka hakiwezi kuwa mswaki. Lakini ili upate suna ya mswaki, ili tuseme umepiga mswaki na wewe umepata suna ya mswaki, unatakiwa huo mswaki upitishe mara ngapi mdomoni? Katika madhehebu hili wewe umepata suna ya mswaki, unatakiwa huo mswaki upitishe mara tatu. Sawa? Kulia, kushoto, kulia. Ukifanya hivyo tayari suna ya mswaki ushapata. Si tumeelewana? Utapiga mara tatu, moja, mbili, tatu, ushapata suna. Hapa umehesabika umepiga nini? Mswaki. Sawa? Lakini kwenye meno utapiga mswaki ardan, kwa upana. Kwenye meno mswaki unapigwa hivi, haupigwi hivi. Kwenye fizi na taya unapiga kwa urefu. Kwenye meno unapiga kwa upana. Sawa? Na suna ya kupiga mswaki kwenye ulimi haupigi hivi, unapiga kwa urefu. Sisi tumeelewana? Suna ya kupiga mswaki kwenye ulimi haupigi kwa mapana, unapiga kwa urefu. Lakini meno kama meno, suna yake ni kupiga kwa mapana hivi, mswaki unauchezesha hivi. Lakini fizi unazipiga kwa urefu, nje na ndani. Sawa? Tukisema nje manake upande huu, ndani manake kwa ndani ya meno kule. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kikomo, yani mtu anaweza kupata suna ya mswaki kwa kuzungusha mara tatu humu mdomoni, pap pap pap, wewe umeshapata suna ya nini? Manake mtu akisema kupiga mswaki atapiga picha kwamba achukue dawa aweke kwenye mswaki, akishachukua dawa akishaweka kwenye mswaki, akae pale apige kama dakika 4 5, cha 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 cha. Sawa, sheria ikukataza, lakini adina kiwango cha kwanza utakachoanza kuhesabiwa kwamba wewe umepiga mswaki ni kuzungusha mswaki mara tatu wapi? Mdomoni. Basi umeshapata suna ya kupiga mswaki. Haya, leo tunaishia hapo.